Jabu Mafuriko Light Kimbunga, ila Soida. Anaitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Mida yangu imefika hapa ni kuelekea tu kwenye pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Na kama ilivyo ada, baada ya kwenda kule maeneo ya Shekilango jijini Dar es Salaam kumfuata Ibada Jafari katika soko la kuku, na hivi sasa nipo maeneo ya Chamanzi Mfenesini katika mtaa mmoja unaitwa Mipango kama sijakosea, na kuna mmoja mwingine nimefuata Shazili Hija ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Ibada Jafari. Wewe unakuaje?
Kama kawaida wewe.
Shwari kama kawa.
Fresh kabisa. Ah, sana.
Naona weekend mtaani kwako raia kama wote wamekuja kusindikiza nini?
Ah, umemasha. Ah, hivyo wamekuja kuni support yani kifupi kwenye kama hivi kwenye media wamekuja kujionesha, na hata hiyo siku ya pambano na hisi watu wote watakuwepo, maana kuna gari za kutosha kwa ajili ya raia kwenda kumpiga Ibada Jafari.
Mtizi. Bwana, nimekuja huku kwa ajili tu ya kupata fununu kuhusiana na pambano la Dar Boxing Derby, ila kabla ya kwenda huko tungependa kujua wapo ambao ama mabondia wapo ambao wameingia kwenye boxing kulingana na wengine wazazi, wengine maybe marafiki. Wewe nini ambacho kilikusukuma kiufupi tu tuweze kujua ambacho kikakusababisha ukaingia kwenye boxing?
Mimi mpaka kilichonifanya niingie kwenye box bwana, unyonge, kunyanyaswa sio na ile sio hivi dogo hivi, hapana, ni hiyo kitu wasimaindigi sana, ndio maana na mimi nikataka niwe mbabe, naomba inapaswa mpaka nimejifanya yani mpaka nimejikuta nimeingia kwenye boxing.
Kumbe shule shule au mtaani kabisa?
Yeah. Yaani kishule shule hiki mtaani hamna aliokuwa anasumbua yani.
Huo unyonge ulikuwa mara nyingi sehemu gani? Mitaani au shuleni?
Unyonge ulikuwa shuleni huu. Shuleni mpaka ilisababishwa kuna kipindi fulani nilipigwa kisu cha mguu, na pale ndio nilichofanya nirudi baada ya kuguza jeraha nilipopona, na mimi nikasema soko hii lazima nikalipiza nini?
Kisu.
Kisu cha mguu nilipigwa shuleni.
Darasa ngapi au form ngapi?
Ilikuwa form 1 hiyo. Ndio ile tunaitwa njuka njuka, tu mnaonewa nini shule, si unajua ile. Ah, ndio alinikuta kama hayo, nilipigwa kisu cha mguu na mimi nikasema sio kweli. Nikaenda nilivyorudi kuguza nani jeraha, nikajipanga nikasema kwa nini unyonge mpaka lini? Ndio kuja kujikuta kuingia kwenye boxing mpaka najikuta tena kuja kuingia tena kwenye hii box ya ajira hii, ngumi za kulipwa.
Profession.
Yeah.
Na ulianzia kwa kocha gani ama ulianzia maeneo gani ama ulianza hapa hapa kwa Mbogo?
Ah, mimi nilianzia hapa hapa kwa Mbogo. Yeah.
Kwa kocha akakufua kisasa mpaka baadaye raia wakawa wanakuogopa.
Yeah, hivyo hivyo yani. Kifupi toka na pale nilipopona ile jogoo na jeraha hamna tena alikuwa anasumbua mpaka hivi leo.
Hongera bwana na pole pia kwa huo mkasa uliopitia mpaka ukaingia kwenye boxing. Pengine Mungu anasema vile vile unaweza ukalipenda jambo kumbe hilo jambo lina shari, na unaweza ukalichukia jambo kumbe ina kheri ndani yake. Na vile vile tunaelekea Dar Boxing Derby dhidi ya Ibada Jafari. Kibarua hiki wa Tanzania wangependa kujua umekipokeaje ukilinganisha pambano kama hili mwaka jana ukufanya vyema?
Ah, ili kibarua si kwanza nilikifurahia. Alafu pili nikasema kwa sababu kuna mabondia ambao tuliwapoint tukawakosa, ila akaja huyu muuza kuku Ibada Jafari kujipitisha mbele yangu, nikasema huyu huyu napita naye.
Muuza kuku.
Muuza kuku sikuangalia na nusu nyota wala na nyota, mimi napita naye.
Kwa ni ushamtizama, usiangalie tu kama ni muuza kuku ila hujaangalia upande wa pili ikoje.
Ah, nimemtizama ma YouTube ngumi sizipo kila siku zina nani, tumemwekea bando, tumemwangalia yeye ana asumbui, labda ajipange upya sijui.
Amecheza mechi kama 4 hivi kama sijakosea, na zote ameibuka kidedea.
Na hizo unaweza ukasema au kuangalia akacheza na nani, afu na mimi nimekutana na nani, au nimekutana na kwenye professional boxing nimekutana na wachezaji aina gani. Vitu ambavyo hivyo amekutana navyo ni vile vibarua vyepesi sana. Yaani ambavyo kama ningekutana navyo mimi singemaliza, yani visingemaliza raundi hata moja. Yaani
Ungebuka KO TKO.
ya, kwa hiyo nachomwambia yeye au kumuonya vile vibarua vyepesi, ila hii hapa kakutana na kisiki cha mpingo. Kazi anayo Ibada Jafari yale ashibe.
Vibarua vyepesi hapa amekutana na kisiki cha mpingo. Maneno hayo ya Shazili Hija. Shazili bwana, Watanzania wanaelekea kwenye Dar Boxing Derby. Miongoni mwa fursa ama miongoni mwa pambano ambao wataliona ni wewe dhidi ya Ibada Jafari. Tunaendaje endaje sasa?
Ese, yani kwa kiufupi
Kuanzia maandalizi hapa mtaani kwako, supporters, gym pamoja hadi kufika ulingoni.
kwanza napenda kumshukuru Meja Semunyo kwa sababu kuniletea kazi mara kwanza alituletea kazi na kazi ndio ile ilikuwa kazi. Kwa hiyo safari hii naona hii kazi sasa, hii kazi ipo upande wangu mimi, na kama kazi naimaliza kama kazi. Mtaani kama unavyoona tunatakiwa tiketi, tuletee tiketi zaidi ya 2000 kwanza, maana watu kila mtu ana hamu ya kwenda kuiangalia nini hii dabi. Siona. Kwa hiyo kiufupi mtaa wangu kiuzima ni watu wote wanataka kwenda kunishangilia kuona Ibada Jafari anavyopigwa.
Watu wote wanataka kuenda kushuhudia Ibada Jafari anavyopigwa. Kwa kumalizia hapo, Watanzania wapende kujua ama unawaambia nini, unawaahidi kitu gani ambacho tunaenda kukionyesha, ni ushindi wa namna gani, na vile vile ahadi gani unawapa mashabiki zako hasa kutokea huko Chamazi?
Kwenye ushindi na hapa hadi ya KO, na KO inatokana na raundi ya kwanza tu. Hatutaki ngumi ziishe, si majaji waamue wampe mtu fulani. Hicho kitu hakuna. Ngumi inaenda, yani hiyo fight inaenda kuiamua mwenyewe raundi ya kwanza tu. Kwa hiyo na kuwashukuru Watanzania ndio kama hivyo watusapoti, waende waone ni vipaji visa vijana wao tunavyopambana na tunavyotafuta pesa katika ngumi hizi. Ngumi sasa hivi mchezo so mchezo wa kiuni, mchezo ambao ni kila mtu anaupenda. Ndio maana unavyoona hata hapa wamama walisogea, watoto wamesogea. Ila ingekuwa kama ni mchezo wa kiuni asingesogea mtu yoyote hapa.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Shazil Hija kutokea huku Chamazi, na umemsikia hapo ameomba support iwe kubwa hapa na zaidi kama ulivyoshuhudia watu wengi wamejitokeza katika kumpa support kipindi hapa anafanyiwa interview ama mahojiano, na amewataka wajitokeze kwa wingi siku ya tukio. Na hapa pembezoni mwangu nipo na mzee na ataweza kujitambulisha ni nani na ana nafasi gani kwa Shazil, na vile vile kwanza heshima yako kwanza.
Asante.
Kwema.
Kwema.
Shikamoo.
Marhaba.
Nimesikia hapo fununu kwa ni mzee wake na Shazil Hija.
Huyu mimi ni mzee wake, ni kijana wake, ni mwalimu wake mkubwa katika mambo ya elimu ya dini.
Mzazi au ni mwalimu tu wa madrasa?
Ni mwalimu, ni pia ni mlezi wake.
Sasa kipindi bila shaka alipokuwa anaanza boxing alikuwa ama ulikuwa unamfundisha madrasa. Sasa kipindi anaanza hizo harakati, wewe kama mwalimu na mlezi wake ulizipokeaje?
Nilipokea kwa mapenzi na mahaba makubwa, lakini pia nikamwombea dua zaidi ifikie hatua mpaka kuongea hata na nyinyi pia watu wa media, sababu ni si issue ndogo. Kwanza radhi za wazazi, adabu, maadili, usikivu wa mimi wakati nakaa katika usho wake, nafikiri ndio amefikia mpaka hatua hii. Si katika watoto wale ambao wapo katika makundi, hayupo kabisa. Yupo.
Vipi ushawahi kushuhudia ama ushawahi kwenda kufika sehemu ya tukio ambapo siku hiyo anapigana hata mara moja, hata pambano moja?
Sijawahi kwa sababu bado mambo yalikuwa hajaanza. Na mimi nilimwambia kwamba itakapofikia mimi nitafika. Hakuna shaka. Kwa ile natarajia Mungu akijalia tarehe ngapi?
Tarehe 29.
29 tutakuwa pamoja kwa kumsapoti na kuzidi kuomba dua zaidi, hasa ninyi watu wa media, kwa sababu mnakutana mambo mengi. Msipoombea dua basi jambo haliendi.
Kabisa.
Kwa hapa tulipofikia, nafikiri na sisi tunatakiwa tuwe macho juu yenu ninyi kwa kila hali, kwa kila tukio linapofikia hatua kwa hatua.
Umesema hapo ni mlezi na vile vile ni mwalimu wa madrasa ambayo kwa namna moja ama nyingine unahusika kwenye kuwafunza watoto katika jamii. Unaambia nini walezi na walimu wengine ama wakufunzi wengine ama wasimamizi wengine wa dini ambao wanasita ama wanauona mchezo huu wa boxing kuwa ni mchezo ambao haufai kwenye jamii zao?
Hapana, mchezo huu ni kama michezo mingine tu. Kwanza unatengeneza sana adabu kuliko mchezo mwingine yoyote. Kwa hiyo ni mchezo tu kama unavyocheza mchezo, kwa sababu asili ya Qur'an imezungumzia katika mazoezi. Ngumi ni sehemu ya mazoezi. Na hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye kapigana vita. Haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakubalika katika dini, vinakubalika katika jamii. Ndio maana mimi nikamuongoza kwa nafasi kubwa kuzidi kumwombea dua kutoka chini mpaka hapa alipofikia. Nafikiri tunaendelea zaidi.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni mlezi pamoja na mwalimu wa Shazil Hija, na amesema kuwa anaendelea kutoa dua zake, maombi yake kwa ajili ya Shazil Hija na watu wote ambao wanahusika kwa media kwamba kazi hii ni ngumu kusupport ama kutangaza mapambano kama haya, na ni kweli tunapitia mambo mengi kwa namna moja ama nyingine, tunapita maeneo mengi na unakutana na vitu vingi. Bila shaka dua za Watanzania na dua za wazee kama hawa ndio zinatufikisha hadi hapa tulipo. Mimi naitwa Hamadi Kombo na nilikuwa huko maeneo ya Chamazi, mtaa mmoja unaitwa Mfenesini, katika mtaa mmoja mwingine unaitwa Mipango, na kwa namna moja nyingine umemsikizia Shazil Hija, umesikia shehe wake hapa kama sio mlezi wake, na kwa namna moja nyingine umefaidika na hiki ambacho nimekuletea. Ni tu kuelekea kwenye pambano la Dar Boxing Derby tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa na Asha Kabuga nyuma ya kamera. Tukutane hiyo tarehe 29 Posta Kijitonyama.